Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu kila nikiposti. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mchuzi wa samaki kibambala au samaki mkavu au samaki wa kubanika, mtamu sana. Karibu. Kwa kuanza basi tunahitaji hao samaki kibambala. Mimi hapa ni sokoni, ninapoishi wanapatikana kwa wingi na kwa bei rahisi. Hivyo basi niliwachukua samaki wawili hawa hapa. Lakini kwa leo nitampika samaki mmoja, samaki mwingine nitampika kwenye pishi lingine wakati mwingine. Kama umesha subscribe basi utaona huyu mwingine nitampikaje, na kama bado huja subscribe basi usiache kusubscribe ili nikiposti video ya samaki mwingine huyu pishi lake uweze kuona. Nimeanza kwa kumloweka huyu samaki kibambala kwa maji ya moto kwa lengo la kumsafisha, lakini pia kumfanya alegee, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wana ukavu fulani au ugumu fulani. Hivyo basi namloweka kwa dakika 30 hivi. Baada ya dakika 30 nikaweka sufuria jikoni au flampeni jikoni, nikaweka mafuta na yalipopata moto nikaanza kukaanga vitunguu. Nitatumia nazi, lakini nazi ni ya special au nazi za pakti. Kwa hiyo nimeona nitumie na mafuta kidogo kwa sababu nazi hizi huwaga sio quality sana kama nazi ya asili. Nimekaanga hapo kidogo, baadaye kabla hata vitunguu havijaiva nimeongeza nyanya chungu. Nakaanga hapo pamoja nyanya chungu na vitunguu, baadaye naongeza kitunguu saumu, tangawizi kwa ajili ya kukata shombo kwenye samaki na pia kuleta ladha nzuri kwenye mchuzi huu wa samaki. Nakaanga hapo pamoja, na vikishaiva vitunguu saumu pamoja na tangawizi, sasa naweka nyanya ya kusaga. Naweka nyanya ya kusaga kulingana na ukubwa wa samaki wangu, na wewe unaweza ukaweka pia kulingana na mchuzi unaotaka au ukubwa wa samaki wako. Kwa napika hapo mpaka nyanya iive, maji yote yakauke vizuri, na baada ya hapo naweka pilipili manga kidogo kuongeza ladha na harufu, korianda au giligilani ya unga pamoja na manjano kwa ajili ya muonekano mzuri kwenye mchuzi wangu wa samaki kibambala. Napika hapo na hivi viungo nilivyoviweka sasa hivi viive na venyewe. Baada ya kuiva kama hivyo, na sasa naweka maji. Maji unaweka kulingana na mchuzi unaohitaji. Naweka maji kiasi hapo. Na baada ya hapo sasa namuweka yule samaki kibambala ambaye nilimloweka kwa dakika 30. Hapo nyama imeshalegea, lakini pia sasa hivi itaenda kuiva kabisa. Namuweka hapo. Na kwa wakati huu pia nitaweka bamia pamoja na pilipili ya mwendokasi kwa ajili ya harufu nzuri. Naweka bamia wakati huu kwa sababu sikutaka kuzikaanga tangu mwanzo, zingevurugika sana. Kwa hiyo naweka wakati huu ziive pamoja na samaki. Naweka na chumvi. Lakini kama unatumia nazi ya kukuna, hapa ndo wakati ambapo utaweka tui la kwanza. Kwa hiyo hapo napika sasa hivi mpaka kila kitu kiive, samaki aive, bamia na nyanya chungu pia ziive kama hivi. Na mimi hapa nilikuwa sijaweka ndimu, kwa hiyo ndimu naweka sasa hivi. Lakini kama unatumia nazi ya kukuna, ndimu weka mwanzoni ili ndimu isikate tui lako. Mimi naweka sasa hivi kwa sababu hata nazi ninayotumia ni ya pakti. Kwa hiyo hazina shida tu zile hata kwenye ndimu. Sasa hivi sasa naweka nazi ile tui zito kabisa. Ina maana kama unatumia nazi ya natural ya kukuna, muda huu ndio uweke tui bubu au tui zito. Basi nakoroga hapo na naacha ichemke kidogo tu kama dakika 5 hivi, na mchuzi wangu wa samaki kibambala upo tayari. Ulikuwa mtamu, una ladha nzuri pamoja na harufu nzuri kama unavyoonekana hapo. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Na mchuzi wangu ulikuwa upo tayari. Nikauokoa kwa ajili ya kuserve, na unaweza ukala na chakula chochote, lakini mimi nilikula na ugali.
Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.